Lakini nataka zaidi niwasemee watoto wadogo ambao walikuwa na matatizo ya magonjwa ya moyo, ambao alipata nafasi ya kuwasaidia wengi sana, kuwapeleka India kwa ajili ya matibabu, na wengi walirudi wakiwa kwenye hali nzuri kuliko walivyokuwa wamekwenda. Mimi na hakika kama watoto hawa wangekuwepo leo, pengine ndio wangesononeka zaidi kuliko hata sisi wengine. Wamemkosa babu, wamemkosa baba, lakini wamemkosa daktari. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana hayati Dr. Kanabar kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameifanya kwa ajili ya Watanzania. Alikuwa rafiki yangu sana, na kwake swala la pesa halikuwa la msingi, lakini upendo kwa Watanzania ilikuwa ndio jambo kubwa sana kwake. Muda mwingi nilipokuwa nimekabiliwa na tatizo la watoto hawa, hakusita hata kidogo kuwafanyia utaratibu na kuwapeleka hospitali za huko India. Kwa hiyo kwa vile nilikuwa naye kwa muda mrefu kidogo nikiwa waziri mkuu, kwa kweli nimesononeshwa sana na kifo hiki, lakini namshukuru sana Dr. Khan ambaye ni mtoto wake, sababu muda wote alikuwa ananiarifu kunipa progress ya maendeleo ya hali ya mzee mpaka dakika ya mwisho alipokuwa amefariki alinijulisha. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuniwezesha jioni ya leo kuja kushiriki hapa, ingawa sitaweza kushiriki kwa maana ya muda wote kwa sababu na shughuli nyingine muda mfupi ujao. Kwa utakapofika nitaomba radhi niwezeshe niweze kuondoka. Lakini niseme vile vile kwamba sikuja hapa kama mwakilishi wa serikali, lakini najisikia faraja kusema kwamba ametutendea haki serikali zilizopita, na alikuwa ameanza kufanya kazi hiyo chini ya serikali iliyopo. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa niaba ya serikali kwa kweli kuendelea kushukuru sana hospitali ya Regency ambayo ametuachia. Niwaombe sana familia ya marehemu Kanabar, endelezeni umoja wenu katika kuendeleza kazi alikuwa anaifanya, lakini kubwa tuendelee kumwombea sana mzee wetu, na mimi naamini kwa upendo aliouonyesha, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa amemsamehe na kumpokea mahali pema peponi. Amina.